Wawe karibu bila kutengana. Naongea na watu vizuri hapo? Lakini wawili hawa ni lazima watengeneze ama kiwepo kitu kinachowaunganisha hawa watu wawili, kwa sababu hawawezi kuungana tu bila sababu. Ni lazima waungane kwa sababu. Kwa hivyo ile sababu ya kuwaunganisha ndiyo inayowafanya ninyi wawili ushirika wenu uendelee kuwa imara sana. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Mfano mzuri huu, mwanaume ameoa mwanamke, wamezaa mtoto. Hata kama alikuwa hayuko deep kwenye hayo mahusiano, kwa ajili ya mtoto analazimika sasa kujijumlisha moja kwa moja. Unaona? Kwa sababu anajua kuna kiumbe kimetuunganisha, na mimi kuvunja uhusiano na huyu mwenzangu kwa vyovyote vile, hiki kiumbe ndicho kitakachoumia. Kwa hivyo kwa ajili ya kiumbe hiki nalazimika nimpende huyu mwenzangu, hata kama anakomwe. Maana kuna watu wengine wanatamani, akishakaa na huyo mtu miezi mitatu minne, anaanza kuona komwe, anaona pua ndefu, anaona mbona macho yako hivi, anaona hivi, anaanza kukosoa. Lakini kama mkipata mtoto, unagundua awe na pua ndefu, awe mkali, awe mpole, tunatakiwa tuvutane vutane kidogo, tugongane kidogo, tulaluane kidogo. Hapa ndio maisha anaye. Yaani kuna watu wanapenda tu hivyo. Pole kwa kuna kabila moja nitasema sio kama ni kweli, maana tunasikia sikia. Wakurya ndio mtatusaidia. Wakurya na kabila gani lingine kule wapo? Kule Musoma kuna Wakurya alafu kuna wanini? Wajita. Na hasa Wajita. Mpo hapo Wajita? We, nataka niseme vizuri, we nyosha tu mkono we Mjita wewe. Sasa nasikia mwanamke akijita bila ngumi, yani kupigwa pigwa, anaona kama ameolewa na mwanaume zube isivyokuwa kawaida. Wakati letu akiguswa tu, akipata tu, sikuua kwetu, sikuua kwetu. Sasa Mjita anasema, piga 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 piga. Ukimzibua ngumi 4 5, kama alivyosema mhubiri wa Jumapili, ila usije ukafanya hivyo nyinyi wanaume. Hatupigiki mke. Mhubiri anasema nilikanyaga shingo wewe. Usifanye hivyo. Mke. Ha, unakanyaga shingo mke, alafu nini kinaendelea? Mke ni lulu. Mke ni kitu cha thamani sana. Mke ni we mwenyewe, mke ni we mwenyewe. Unakanyagaje shingo? Hapana. Sasa kuna makabila aina hiyo. Sasa kweli wanawake mko hivyo kweli? Kama ni hivyo Mungu awasaidie. Haleluya, tuseme amen. Sasa mtoto anapozaliwa anawaunganisha. Kwa hiyo hata kama ulikuwa na mafikirio mengine, unaweza kuta uliingia kwenye ndoa, lakini kuna mtu ulikuwa unavutika vutika, ili umejikuta tu umeolewa na huyu, lakini baadaye unagundua kidogo kama naona kama alikuwa na maana, unajua kuna watu wameonja onja, alimuonja huyu, alimuonja, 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 anapoolewa anaona kama yule alikuwa ameonjeka vizuri huyu. Sasa anapozaa mtoto hana namna, analazimika kuanza kutengeneza ushirika na huyu mwanaume. Alimpenda ama hampendi, analazimika aanze kumpenda. Sasa hapo ndo kuna kitu kinaitwa ushirika ama mahusiano yanaanza kutengenezeka. So kinacholinda mahusiano ni kile kilichowaunganisha ninyi wawili. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Ni kile kilichowaunganisha ninyi wawili. Na hata katika ulimwengu wa roho ni lazima uwe na kitu kinachokuunganisha na Mungu. Nazungumza na wewe binafsi. Kama hauna kitu kinachokuunganisha na Mungu, yani kiasi kwamba usipokifanya unasikia deni ndani yako, unasikia kuwiwa ndani yako. Kama hauwiwi chochote juu ya Mungu, maana yake uhusiano wako na Mungu haujawa sawa.
Ngoja niongee vizuri, ngoja niongee vizuri. Kama mwanaume umeoa mke ama mke umeolewa na mume, hakuna kitu chochote kinachokuuma usipofanya juu ya mume wako, maana yake hujaolewa, hujaolewa. Yaani mke unafika nyumbani hajakuandalia chakula, eh? Unamwambia chakula kwa chakula, hukuniambia, sikukwambia chakula. Sasa wewe umebaki unafanya nini hapa nyumbani? Ah, mimi nimepikia watoto, tumekula, tumemaliza. Maana yake hauna uhusiano naye, hakuna kitu kinachowaunganisha ni kati ya wewe na yeye, yaani hata watoto hawajawaunganisha. So lazima kiwepo kitu kinachowaunganisha, yaani moyo wake uwe unamuuma kama hajamfanyia kitu mume wake, kwa sababu mtu ambaye mume wake na yeye kuna uhusiano mzuri, anajua mpaka majira mume wake kurudi, kuna taarifa rohoni. Mnanisikia vizuri? Uhusiano una hisia ndani, unaweza ukahisi kitu, huyu mtu njaa inamuuma hata kama hajasema, lakini namuona. Kwani uhusiano unamfunua mtu mwingine tabia yake. Uhusiano unafunua hulka ya mtu. Uhusiano unafunua matamanio ya mtu. Huyu bila kumfanyia hiki hawezi kuwa na raha, ngoja nimfanyie hiki. Ndio unasikia sasa umekaa, mke anakuletea chai, wala hujaomba. Unaiona kiungo, kiungo bado. Sasa network bado. Wanakuambia network ili isome ni miaka hii mitatu. Ndio unaanza, mke anaanza kumuelewa mume wake vizuri na mume anaanza kumuelewa mke wake vizuri baada ya miaka. Kwa watu wepesi, watu wazito mpaka 6 ndio anagundua kumbe mwenzangu hiki hataki, hiki anataka. Unaona? Kwa hiyo mwanamke sasa kama ana mahusiano na wewe, unakuta tu umekaa namna hii, analeta chai, kumbe ndio ulikuwa unaitaka saa hiyo. Unaona vitu vinavyounganishaga mahusiano, vinavyoimarisha mahusiano kwenye ndoa, tu chai chai, tu biskuti, tu nini. Mimi mke wangu hawezi kuwa jikoni bila mimi kuleta vya jikoni. Akikata karoti mara kalete kidogo nile. Anajua apeleke karoti. Ataweka mdomoni na nakula. Na nasikia vizuri kabisa. Unasikia hiyo roho inavyoenda? Nyinyi mnanisikia vizuri? Karoti, chai, hiki anajua nikifanya hivi mume anataka, nikifanya hivi mume anataka. Wanandoa hawana mipaka. Naongea vizuri na watu hapa? Wenye ndoa hawana mipaka. Unanisikia vizuri? Jina la Bwana libarikiwe sana. Jamani, haleluya. Kwa hivyo uhusiano unatengeneza ushirika. Mwisho mnaanza kuwa washirika. Washirika. Nilikuwa naangalia clip moja nilicheka sana. Mwanaume ameenda chooni. Wakati ameenda chooni kasahau toilet paper. Naongea na watu vizuri. Mke anaambia bwana, wewe leta toilet paper. Mke akachukua taulo akaweka kwenye pua hivi. Para kaandika hiyo ni mwezi mmoja. Mwezi wa pili wakasema lete tena hii toilet paper, yuko huko. Akafungua, lakini ameweka hivi akampa, akaenda papa alipokaa. Baada ya miaka mitatu anapeleka toilet paper na anakula na chips ziko mkononi. Chooni huko. Kwa nini? Mahusiano yanatengeneza ushirika. Yaani useme mwenzangu yuko chooni sasa tasikia vibaya, unafungua mlango anaendelea na unampatia. Nazungumza na mtu hapa, semeni amina, haleluya. Nasema tuseme ameni, haleluya. Wakati wa uchumba, hata kama tumbo limevurugika, unasema Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Nisije nikapuliza upepo na mchumba kwangu. Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Utajibana mpaka tumbo linaunguruma ndani kwa ndani. Huko unaweza kutafuta mpaka magnesium angalau tumbo likae sawa. Baada ya ushirika, unaweza mume wako yuko hapa na unatoka ukijamba pa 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 pa, na hana shida wala Akifunga pua ambako unaweza kaweka kavaa pa. Hiyo ndio inaitwa ushirika. Mmetoka kwenye mahusiano, sasa mmeenda mpaka kwenye ushirika. Tuseme amina. Mwenzako anakunywa soda, unasema wewe nibakizie, nibakizie, nibakizie. Anakunywa, usemi mate kwamba ngoja nifute, na akuone unafuta mdomo wa soda, akuone. Ushirika, tuseme amina, haleluya. Kwa hivyo katika ulimwengu wa roho pia iko hivyo hivyo. Unahitaji kuwa na mahusiano mazuri na Mungu kiasi kwamba unaijua sauti ya Mungu, unajua muda wa kuongea na Mungu, unajua Mungu anataka nini kwako, unajua Mungu hataki nini kwako, unajua nilichosema nimemkwaza Mungu ama sijamkwaza, unajua kila kitu. Umetengeneza ushirika wako na Mungu kiasi kwamba unaweza kama umekaa na wenzako namna hii na unasikia ndani akikuita, hebu njoo, unaachana na wenzako na unajitenga pembeni. Baba, kwa jina la Yesu, nimesikia ulivyoniita, nimekuja mbele zako. Anaanza kuongea na wewe. Kwa nini? Mahusiano mazuri yanajengaga ushirika. Haleluya, Bwana asifiwe. Maandiko anasema mitume walipohubiri Injili, watu waliokoka siku moja watu 3,000. Bible inasema wale watu wakaanza kujengwa, wakaanza kufundishwa. Bible inasema wakamega mkate kwa pamoja, vitu vyao vikawa vya pamoja. Maandiko anasema wakawa na ushirika, wakawa na vitu vyao shirika. Hakuna aliyesema hivi ni vya kwangu ama ni vya kwako, bali vyote vilikuwa ni vya kwao. Walikuwa ni wamoja. Na katika ulimwengu wa roho unapaswa kuwa mtu wa namna hiyo, kwamba vitu nilivyo navyo siwezi kusema ni vya kwangu, vya Mungu vya kwangu, vya kwangu vya Mungu. Sawa sawa jamani, mtu ukifikia hatua hiyo huwezi hata kuwa na moyo wa kumzuilia Mungu kitu, kwa sababu unamjua na yeye anakujua. Sawa, hapa naongea na watu vizuri hapo?